Wetu kipenzi Mama Fatuma Achani, twakupenda sana mama, mama wetu wa nguvu, mchapa kazi, zile kejeli kwamba mwanamke hawezi, kumbe ilikuwa uongo. Wananchi Kwale tunayo furaha kwa kweli,
Nimeleta daktari, nimeleta vifaa, nimeleta madawa, hayamna maji.
Tunachukua shukurani hizi bado tunazilimbikiza kwa madam pale kwamba sisi tunashukuru katika upande wa afya umetuinulia huo mjengo.
Mimi nimekuja hapa kwa sababu najua kuna hili jengo, na wakati wa siasa ilitumika kwamba hapa mtu fulani asipochaguliwa basi hili jengo halitaishi. Hiyo ndio ilikuwa siasa huku.
Tatizo hilo limeondolewa ni Madam Achani hapa Miamba.
Lengo na shabaha watu wa Miamba, niliwaletea jengo hili, leo nimekuja kuwakabidhi rasmi.
Sina wasiwasi, hata nikiumwa najua kuna mahali ya kukimbilia. Asante sana.
Hii hospitali ilikuwa yatakikana sana hapo, manake hizo wiki 3 wiki 4 tayari mhudumu hapa amehudumia zaidi ya watu 900.
Ilikuwa si rahisi mama ambaye amefikiwa ni wakati wa kuzaa kumtoa hata kama ni pikipiki inakuwa ni shida, lazima ajifungue njiani.
Nilituma daktari kama wiki 3 zilizopita, nikaleta vifaa hapa, nikaleta madawa hapa, hayazikuza mimi mwenyewe ndio.
Hivi tukizungumza, hii hospitali takribani watu 30 kuenda 40 ambao wanapata huduma nzuri kwa siku.
Nataka tu niwahakikishie kuwa tutaendelea kushirikiana na nyinyi ili huduma ziweze kuendelea vizuri hapo.
Baada tu ya kuchaguliwa hili jengo likaishi, ni kwa sababu ya huo ushirikiano.
Hatuneno miaso tu ndivyo eh? Miaso eneo eh?
tumepata kiongozi thabiti ni Mama Fatuma Achani. Chapa